Unaweza ukasema kwamba ni wazi Marekani imedhamiria uhasama wake dhidi ya Uchina, na ni kuhusu kisiwa hiki cha Taiwan ambapo Uchina inaking'ang'ania kuwa ni chake. Wakati huu Marekani inatumia madola ya mabilioni ya fedha kupeleka huko Taiwan, lakini pia ukiachana na kupeleka bilioni za fedha huko Taiwan, lakini inasaidia kupeleka silaha nyingi zaidi huko katika kisiwa cha Taiwan. Hii inazidisha uhasama kati yake na nchi ya Uchina. Lakini zaidi basi ambatana nami ni kufahamishe kwa mapana juu ya hili linalotokea sasa baina ya Taiwan na Marekani dhidi ya Uchina. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden ameidhinisha katika Congress mwaka uliopita kutuma dola bilioni 1 kwa ajili ya kuimarisha hiyo Taiwan kwa mujibu wa sheria ya idhini ya kitaifa ya ulinzi ya mwaka 2023, huku kukiwa na simulizi ya mara kwa mara ya tishio la China. Hata hivyo, kumekuwa na taarifa za msururu mkubwa kupelekwa kwa silaha katika kisiwa hicho. Washington ambayo imekuwa ikisukuma Taiwan na silaha za kisasa kurudisha uvamizi wa Wachina, inaripotiwa kuwa inakusudia kuharakisha mchakato huo zaidi, ikitayarisha kurefusha na kupeleka kifurushi kingine cha kijeshi kwa ajili ya kisiwa hicho chenye thamani ya dola milioni 500. Aidha, ili kuharakisha utoaji huo, inakusudia kukimbilia mamlaka ya madro ya rais, vyanzo vilitajwa kusema hilo. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa Marekani kutumia mamlaka hii ya dharura kuhusiana na msaada wa kijeshi kwa Taiwan. Utawala wa Biden umekuwa ukitegemea kwa shauku zana hii ya sera ya kigeni kutuma msaada wa kijeshi kwa serikali ya Kiev. Mamlaka ya kuporomoka kwa rais inaruhusu utoaji wa haraka wa makala na huduma za ulinzi kutoka kwa hisa za idara ya ulinzi hadi nchi za kigeni na mashirika ya kimataifa ili kukabiliana na dharura zisizotarajiwa. Kulingana na tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, kwa kweli usafirishaji kama huo unaweza kufanywa ndani ya suala la siku moja tu, hata masaa kadhaa baada ya kupitishwa. Ripoti hiyo haikubainisha ni aina gani ya vifaa vitakuwa kwenye kifurushi cha silaha. Jaribio la kukwepa mchakato wa kawaida wa kuambukizwa na utengenezaji wa silaha unakuja wakati wabunge wa Marekani wamekuwa wakiinua sauti zao na kilio juu ya mrundikano wa silaha ambazo tayari zimeidhinishwa zilizokusudiwa kwa Taiwan kuwa na thamani ya dola bilioni 19. Hali ya uchumi nchini Marekani inazidi kuyumba. Hata hivyo, janga la COVID-19 na mzozo wa Ukraine umelaumiwa kwa ucheleweshaji huo, lakini pia umesababisha kuharibika kwa uchumi katika Ulaya na hata Marekani. Moja kati ya ndege za F-16V zimepelekwa huko Taiwan. Wanajeshi wa Taiwan wamepunguza madhara na wanasema kuchelewa kuwasilishwa kwa ndege hizo za F-16V mnamo mwezi wa Mei kutasababisha tishio kwa Wachina. Marekani imekuwa ikiimarisha kijeshi Taiwan na kuhalalisha hatua hiyo kwa kusokota uzi ama tishio la uvamizi wa China. Taiwan imetawaliwa kwa uhuru tangu mwaka 1949 wakati Taipei ilikataa uhusiano wote na Beijing kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Uchina. Beijing inakiona kisiwa hicho kama jimbo lililojitenga, wakati Taiwan, eneo lenye serikali yake iliyochaguliwa, inashikilia msimamo kuwa ni nchi inayojitawala, lakini inaacha kutangaza uhuru. Maafisa wa China wametangaza mara kwa mara azma yao ya kuhakikisha kuunganishwa kwa amani kwa Taiwan na bara chini ya mtindo unaoitwa nchi moja, mifumo miwili, ambayo itaruhusu kisiwa hicho kuhifadhi vipengele vya mifumo yake iliyopo ya kisiasa, kisheria na kiuchumi, wakati kubaki katika mamlaka ya Uchina. Hata hivyo, Beijing pia imeonya kwamba majaribio yoyote ya wanaotaka kujitenga wanaungwa mkono na mataifa ya kigeni kutangaza uhuru yanaweza kusababisha suluhu ya kijeshi kwa suala hilo. Kwa hiyo, Jamhuri ya Watu wa Uchina PRC imetoa maonyo mengi kwa watunga sera wa Washington dhidi ya kuipiga vita Taiwan na kuchochea hisia za kujitenga katika kisiwa hicho. Kwa kupuuza kabisa maonyo hayo, hivi karibuni Marekani imeimarisha uhusiano wake usio rasmi wa kidiplomasia na Taipei, kinyume cha ahadi alizotoa kwa China wakati uhusiano wa kidiplomasia uliporejeshwa mnamo mwaka 1979. Hivi majuzi Beijing ilimwekea vikwazo mbunge wa Marekani Michael McCaul, mwenyekiti wa bunge la Marekani, kamati ya mambo ya nje, kwa kuzuru Taiwan alipokuwa akiongoza ujumbe wa pande mbili za wabunge wa Marekani, huku akikiuka kanuni ya China moja, hivyo kutuma ishara mbaya kwa vikosi vya kujitenga vya Taiwan. Mnamo mwezi Agasti mwaka 2022, mtangulizi wa McCarthy Nancy Pelosi pia alizuru katika eneo hilo la Taipei, na hii ilisababisha mzozo kwa kusafiri kwake kwenda Taipei kukutana na rais wa Taiwan Tsai Ing-wen. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Wang Wenbin alizungumza wakati huo katika mkutano wa kila siku mjini Beijing. China ilimwekea vikwazo Bwana McCarthy pamoja na aliyekuwa mrithi wake Nancy Pelosi. Tishio la China kwa Marekani limekuwa likiongezeka kwa nguvu, ambapo misaada ya kijeshi kwa Taiwan na kuhalalisha hatua hiyo kwa kusokota matishio zaidi ya uvamizi wa Uchina katika kisiwa hicho cha Taiwan. Taiwan imetawaliwa kwa uhuru miaka mingi iliyopita, lakini bado uhusiano wake na Beijing umekuwa ni wa kusuasua. Bado wa Taiwan wanaamini wana nchi iliyokuwa huru, ingawa uhuru wao hautambuliki kimataifa. Maafisa wa China wametangaza mara kwa mara azma yao ya kuhakikisha kwamba watakiunganisha kwa amani kisiwa hicho cha Taiwan na upande wa Uchina katika ile sera ya China moja. Hata hivyo, wakati huu bado kuna mzozo baina ya Marekani pamoja na nchi hiyo ya Uchina. Kuhusu misaada ya kijeshi, Washington iliidhinisha zaidi ya dola bilioni 20 kwa mauzo ya vifaa kwa Taiwan tangu mwaka 2009, ikiwa ni pamoja na makombora ya Harpoon ya kupambana na meli na makombora ya Sidewinder kwa ndege za kivita, mamia ya silaha za kupambana na mizinga ya Javelin, makombora ya Stinger ya ardhini hadi angani, howitzers na silaha nyinginezo. Mwishoni mwa mwaka wa 2022, Rais Joe Biden wa Marekani alitia saini kuwa sheria mswada wa ulinzi ambao ulijumuisha dola bilioni 10 za msaada wa kijeshi kwa Taiwan. Na sheria hiyo pia iliidhinisha kujenga hifadhi ya dharura ya kikanda kwa kisiwa hicho ambayo inajumuisha hadi dola milioni 100 za silaha. Mnamo mwezi Machi, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani iliidhinisha mkataba wenye thamani ya dola milioni 619 na kuiuzia Taiwan mamia ya makombora ili kusaidia ndege za kivita za 66 F-16V. Kisiwa hicho kinatarajiwa kuzipokea mwishoni mwa mwaka 2026. Lakini mnamo Machi 28, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema kuwa Pentagon itatumia idhini ya dola bilioni 1 kuhamisha haraka silaha hadi Taiwan kupitia mamlaka ya kuteka kwa rais. Timu yangu inafanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha kuwa tuna uwezo ufaao katika mchujo huo, Austin aliambia kamati ya Seneti ya huduma za silaha mnamo mwezi wa Machi. Aidha, aliongeza kuwa ili kuchukua nafasi ya vifaa vya kijeshi vilivyowasilishwa, tutahitaji mafungu pia. Mvutano kati ya China na Taiwan unazidishwa na Marekani kuendelea kutuma mara kwa mara meli za kivita na ndege za uchunguzi kwenye mlango wa bahari wa Taiwan. Beijing imekashifu misheni kama vile uchochezi na kuionyesha Washington kama muundaji wa hatari za usalama katika eneo hilo. Na Uchina imewaonya mara kwa mara watunga sera wa Washington dhidi ya kuifanya Taiwan kuwa na ya kijeshi na kuchochea hisia za kujitenga katika kisiwa hicho ambacho kinaonekana na Beijing kama sehemu isiyoweza kutengwa ya Jamhuri ya Watu wa Uchina. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.